Kuna maajabu makubwa sana ambayo Dr. Riziki anataka kuyafanya. Ni maajabu ya, by the way, sitaki kuzungumzia kiundani sana ni maajabu gani ambayo anakwenda kuyafanya. Sasa nataka tumsikilize yeye atuambie ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya kwa muda huu. Ni kitu gani, Dokta?
Nakwenda ku mfumo ni ule ule. Umezungumza clip ya mwanzo, watu wamedauti kwamba Dr. Riziki sijui kizibo kilikuwa kina rangi sijui nini na nini, mambo kibao. Alikuwa katoboa si kaweka nini humo, mara kabunda wengine mdomoni. Mimi sitengenezi vitu vya ajabu, sitengenezi drama ili kuwafaidisha watu au kuwaaminisha watu. Na ndio maana siku zote nasema anayeniamini asimame kwenye kuniamini. Ambaye ataniona mimi for nonsense basi aendelee kuniona hivyo hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo nafanya kitu kwa faida yangu na kwa faida ya wanaoniamini. Basi wao walitia dhana ya kwamba nimetengeneza ushenzi ambao wanaujua wao. Umenielewa? Sasa nakwenda kuwaaminisha huo ushenzi tena. Watatafuta na hao tunajua hawawezi kukosa. Kwa sababu Waafrika tunajuana. Lakini leo angetengeneza mzungu hapa ingeitwa sayansi. Lakini kumbe hata sisi tunaweza kusema kwamba hii ni sayansi ya Kiafrika na kila kitu kikaenda sawa.
Kabla hujaanza, kwa ambaye hakuona video ya kwanza, ambaye hakuona video ya kwanza, anataka intro kidogo. Hapa kinachokwenda kufanyika ni kitu gani?
Hapa ninachokwenda kukifanya, nitatumia pete yangu hapa. Pete yoyote mimi naweza nikaiagiza na ikafanya jambo. Kwa hiyo naweza nikatumia pete mojawapo hapa, tena nitakuwekea zote tatu. Wewe utachagua. Sawa, ni pete gani ambayo tunaweza tukaiagiza na ikatufanyia jambo. Lengo ni kuweza kubadilisha mfumo wa haya maji. Haya ni maji, sawa? Haya ni maji na yako katika mfumo wa sealed kabisa. Na kwa kuwa sasa hivi ni muda wa kufuturu, naweza ni maji. Kwa hiyo nataka niende nikayatengeneze yatoke kwenye umaji yaende kwenye tiba, yakatibie. Sio, umeelewa? Ni mfumo ule ule. Kipindi kile niliweka namna hii.
Yalikuwa yako sealed.
Yalikuwa yako sealed. Sawa.
Fungua kama leo.
Na hau kwamba huku kulikuwa sijui kuna nini kaweka, mara sijui alitoboa sindano hapa yakaingia rangi kaingia sijui nani, vitu vingi. Sinaga bra hizo kwenye mambo yangu ya tiba. Sawa. Sasa haya ni maji na hiki ni kizibo. Hakina chochote. Sawa? Haya. Kama hakina chochote tunaenda kufunga. I mean tunafungua, sorry. Hili ni sufuria. Halina chochote. Sawa? Halina chochote. Ni sufuria mpya ambayo haijawahi kupika. Naomba samahani kidogo. Hili ni sufuria ambalo halijawahi kupika. Haya, tunakuja.
Kameramani, onesha sufuria.
Onesha sufuria.
Onesha ndani ya sufuria.
Haya.
Okay.
Tunaweka hayo maji. Maji hayo. Ni nini?
Ni maji.
Haya.
Kameramani, tuoneshe maji. Mtazamaji, nafikiri unaona sufuria hilo lina maji empty kabisa, yanaonekana kuna maji pekee ambayo yameyaweka Dr. Riziki. Sawa, twende tukaone maajabu haya.
Kwenda kufanya utaratibu wa pili. Haya ni maji. Amani! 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 Njoo. Sasa tunakwenda kufanya utaratibu wa pili. Sasa hapa tutakwenda tukafunike tu kitambaa.
Okay.
Sawa, ni maji tunaomba nguo yoyote, iwe nyeusi iwe nyeupe. Sasa hii si kubwa sana, kwa nini si hakuna kipande? Hata kama ni cheusi. Hicho ni kipande? Hicho sasa si mlikikatakata?
Haya. Sasa hebu naomba kisu kikate hiki.
Ukata
Kikate tu.
katikati.
Kiwe kina uwezo wa kufunika hii sufuria. Nikatie na kamoja kakufunga hivi ambako kanaweza kufunga hii sufuria tu. Hiki ni kitambaa cheusi. Sawa? Ni kitambaa cheusi. Sasa tunakwenda kufunika haya maji. Tunayafunika haya maji kwa uzuri kabisa. Ngoja tujaribu na mkasi.
Nini unachotaka kukifanya?
Yaani nachotaka kukifanya hapa, nataka nipasue kidogo mfereji hapo chop. Wembe umeshafika tayari. Haya, tunakwenda, huu ni wembe wetu. Tunakwenda kupasua kidogo hapa namna hii nguo yetu. Namna hiyo. Sawa? Tumepasua na wembe hapo. Kuna moto? Kwa kuna kitezo chapo. Haya, sasa tumekwenda kupasua wembe hapo. Sasa tunakwenda kutumia pete yetu kuiagiza iende ikatubadilishie. Si umeelewa? Inaenda kutubadilishia maji kwenda kwenye dawa tiba. Kuna hii, kuna pete tatu hapa. Sawa? Tatu. Haya, pete ni hizi hapa. Tunakwenda kuzituma, tunaziagiza pete hizi ziende zikafanye miujiza. Haya, hizi pete tayari hapa tumeshazipa mamlaka ya kuziagiza ziende zikatufanyie jambo letu ambalo tunalikusudia. Ziko tatu. Huu ni udi, I mean ni ubani ambao tayari unafuka, ni ubani. Sasa tunakwenda Kuweza kuzipa mamlaka tena kwa mara nyingine. Nikupe ushike.
Endelea.
Nataka uikague. Unaweza ukaikagua?
Kagua.
Eh? Yaani uikague tu uiangalie na nini? Ukitizama vizuri.
Shika. Mtangazaji anaogopa. Shika.
Haya, mtangazaji anaogopa kuzikamata pete. Lengo azikague kujua zina nini na zina uzito wa namna gani.
Okay.
Sawa, lakini sio mbaya, twende kwenye utendaji sasa. Haya, tunakwenda kudumbukiza pete yetu moja baada ya nyingine hapo. Pia tunakwenda kudumbukiza pete ya pili ya hapo na pete ya tatu tunaidumbukiza hapo. Haya, kisha Sasa tunakwenda kutizama dawa yetu tayari itakuwa imekamilika. Twende tukaitizame tuweze kuona ni ya namna gani, halafu zikatengenezwe na hao.
Okay, mtazamaji, Dr. Riziki anafungua tuone kilichomo ndani. Mwanzo ilikuwa ni maji meupe, wote tuliyaona. Sasa tukaone baada ya kufungua ni kitu gani ambacho tutakiona. Dr. Riziki anadai tayari katengeneza dawa. I see, mtazamaji, kama mnavyoona maji yamebadilika, imekuwa ni rangi ya zambarau na ndani tunaona kuna pete tatu. I see.
Hayo ni mekundu, sema kwa mwanga tu. I mean, hayo ni mekundu, ulisema kwa mwanga unaweza ukaona kama ni zambarau kwa sababu ya mwanga wa hii taa yenu, lakini ni mekundu sababu ya taa. Kwa hali halisi iko hivyo. Kwa hiyo sayansi ya Kiafrika ipo, sayansi ya Kizungu ipo. Isipokuwa tunawaaminisha watu kwamba sayansi ya Kiafrika ni uharibifu, ni uchafu, ni uchawi na kadhalika. Kwa nini wasiite wao sayansi yao ni uchawi? Lakini watu wamekubali kuweza wanatuharibu na sisi tumeweza kukubali bila kuhoji chochote. Sawa.
Hapo sasa hii ni dawa ya nini? Tayari umetengeneza dawa ni ya nini?
Hii kazi yake kubwa ni kuweza kuua machawi ndani ya mwili. Yaani inadili na maradhi ya kichawi. Yaani mfano mtu analalamika vitu vinatembea ndani ya mwili wake, unakuta labda ngoma zinalia vichwani huko, kichwa kinamuuma lakini si cha kawaida, ni kichwa cha mapepo shari, mpe tu anywe hii.
Kuisha habari.
Miguu inamsumbua, si changamoto ya miguu, ganzi, mpe anywe hii. Habari yake imekwisha. Habari yake imekwisha. Ambaye anaona maigizo muache abaki hivyo hivyo. Kuwa silazimishi mtu afate ninachokiamini. Ni hilo tu.
Unawaambia nini sasa wale wabishi?
Wabishi siwezi kuambia chochote kwa sababu hata hapa bado watatengeneza na hao. Kwa hiyo nitakaa napoteza muda kuwaelimisha wajinga wasioelewa. Si umeelewa? Yaani nitakuwa napoteza muda wa kuelimisha wajinga wakati kuna wagonjwa 3000 wamenisubiri. Na watu wenye changamoto zao wapo wamenisubiri. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda kuwaelimisha wajinga hali ya kuwa siku zote ukimuelimisha mjinga hawezi akaelekea hata siku moja. Ila kama anahitaji mabishano na mimi na anapofika hapo, au anahitaji interview na mimi ya pamoja, mimi na yeye, basi akubali kwanza nimloge. Nikishamloga gonjwa nalo lijua mimi lolote, ndio tukae naye kwenye interview. Hapo tutakwenda sawa, hapo tutaelewa, kwa sababu sitotumia akili nyingi kumuelimisha, kwa sababu tayari anakuwa ana kitu ambacho nimempandikiza kinatambaa ndani ya mwili wake bila sababu za msingi. Kitazurula kila kona ya mwili wake anaojua yeye. Kote, milango yote ya fahamu kitazurula humo. Akiwa tayari tunaweza tukakaa tukafanya kipindi naye. Lakini nitamtibu pia, kwa sababu tukishamaliza kipindi tayari imani yake sitakuwa imeshasogea. Atakuja akite kambi ya mwezi mzima hapa, kwa sababu siwezi kutibu siku moja. Maradhi kuingia ni sekunde, kutoka inachukua muda kidogo. Kwa atakita kambi hapa, nitamtibu ndani ya mwezi mmoja, akasimamisha kazi zake zote, then atarudi kama atakuwa na utayari huo. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda na mtu ambaye hana imani. Of course iko hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Una lolote la kuambia watazamaji?
Lolote la kuwaeleza watazamaji tu wawe makini kwenye hizi klipu hizi. Sisi tunatoa elimu kwa nia njema, lakini kuna matapeli ambao wanaingia kuweza kuchukua klipu kama hizi, kama ile ya kwanza ile wameichukua, wameweka manamba, wanajua wenyewe namna ya kufanya. Hata hii pia najua wapo, watajitokeza na watachukua namba. Kwa hiyo wawe makini tu katika upande huo. Tumeshakamata kamata baadhi ya wengineo wako ndani mpaka sasa, lakini tukajiuliza tutakamata wangapi? Si umeelewa?
Kwa nini usiwaloge moja kwa moja watu ambao wanatumia clip zako kutapeli watu wengine na lawama zinakuja kwako wewe? Kwa nini unakamata kupitia vyombo vya kiserikali ikiwa wewe ni mtu ambaye unaweza ukatuma maruani wako akamshikisha mtu adabu na akaacha kuchukua kazi zako?
Tumefundishwa kusamehe 7 mara 70, na ndio maana hata mwanzo tulivyowakamata kamata wale wengine tukawatia ndani, wengine tayari wana miezi 3 gerezani huko, tayari tulirudi nyuma tukatambua kwamba samehe 7 mara 70 na mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuloga, nitaloga wangapi? Imagine. Kwa sababu wewe utakuja uichukue hii klipu, utaifanyia unavyoweza wewe, utapeli ule, utakuja, I mean nitakupiga, nitakuloga, mwisho wa siku utakuwa na maradhi. Lakini kuna ambaye hajajua kwamba mimi wewe nimekufanyia huo ubaya, atajitokeza tena, atafanya hivyo hivyo, atapigwa. Kuna mwingine atajitokeza ambaye hajui fulani alienda akafanyiwa ubaya. Huo uchizi aliokuwa nao ni kwa sababu ya aliharibu clip ya Dr. Riziki. Atajitokeza tena. Kwa hiyo unakuta Afrika nzima nitapata wehu, nitapata vichaa Afrika yote. Kwa hiyo hilo ni watahadharishe tu I mean wafuatiliaji wa hizi klipu na wafuasi wangu wawe makini sana kwenye hilo. Mfano mzuri nitakupa, kuna mfumo mmoja nimeukuta Kenya, kwa kweli niliupenda sana. Sawa? Kenya huwezi ukakuta nani raia daradala imejaa abiria alafu kamkuta kasimama. Yaani kapanda hilo hilo gari alafu kasimama. Huwezi. Si umeelewa? Kuna tamaduni wamejiwekea, serikali imeweka utaratibu wa kwamba yoyote atakaoona gari imejaa inatakiwa apange foleni kusubiri gari nyingine, na itakapofika hiyo gari wanaingia kwa foleni hivyo hivyo. Umeshanielewa? Wanaingia kwa foleni hivyo hivyo, gari ikijaa inaondoka, wasubiri nyingine. Kwa hiyo ukijifanya mbabe wa kuweza kuingia kwenye hiyo gari alafu usimame, ina maana wewe ndio unatozwa faini. Na faini yao nafikiri ni kama shilingi mia ngapi? Kama 250 nafikiri. 250 ya Kenya ni kama ni shilingi 5,000 ya hapa kwetu. 5,000. 250 ya Kenya. Umenielewa? Sasa nani ambao yuko tayari kutoa shilingi 5,000 kisa kasimamishwa na trafiki?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo hukumu inawachapa wao wenyewe, sio dereva au konda. Hiyo sheria nimeipenda sana na kumekuwa inafuatwa, kwa sababu leo hii hapa kwetu anayeadhibiwa ni mwenye gari au dereva au konda. Kwa nini umesimamisha abiria? Si umeelewa? Yule ana njaa, anataka afikishe hesabu ya bosi na yeye abaki angalau na chochote. Lakini tukiwadhibiti hawa abiria wenyewe kwa mfumo huo kama wanaofanya wenzetu wa Kenya, ingekuwa hakuna gari zinazosimamisha abiria kwenye daladala. Kwa hiyo huo mfumo niliupenda sana, na hata huku mimi ninao waasa ni wale wafuatiliaji, wafuasi wangu ndio nao waasa kwamba wawe makini. Si umeelewa? Namba zangu zinajulikana, Vodacom inajulikana, Tigo pia inajulikana, namba za Kenya zinajulikana, na hata kwenye profile yangu, mfano kwenye profile yangu nimesave mpaka namba ya Kenya. Na maana mtu akiingia tu kwa WhatsApp pale kwenye profile yangu lazima apate namba ya Kenya, imeandikwa Kenya phone. Lazima ipate pale. Kwa hiyo ukiipiga ile unapata mawasiliano ya watu wa Kenya, wanakupokelea, wanakukaribisha, unahudumiwa. Hapa hapa kwangu ukipiga moja kwa moja kutoka kwangu 07660456 unanipata mwenyewe. 0716757373 unanipata mwenyewe. Umenielewa? Na namba zingine mbili nafikiri, kuna moja ya msaidizi wangu Dr. Mkuu msaidizi, na yenyewe inapatikana ni Tigo na yenyewe vile vile. Nafikiri nimeisahau tu, ningeweza kuitaja ili na watu wakaifahamu moja kwa moja, kesho kesho kutwa wasione hizo namba zinazopita hapo wakajua kwamba ni moja ya namba za Dr. Riziki. Namba ya msaidizi wangu Dr. Mkuu msaidizi ni 06 72 33 78 22. Unampata Dr. Mkuu msaidizi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hilo wala halina chenga kabisa. Wa Kenya angalieni kwenye profile yangu tu, profile picha hapo kuna namba ya Kenya ambapo unaweza ukaipiga hiyo na ukapata msaada wa kuhudumiwa.